Mafuriko yaliyoukumba mkoa wa Lindi yamesababisha athari mbalimbali ikiwemo wananchi kukosa makazi na hata wengine kupata maradhi mbalimbali. Joseph Kahama ni katibu mkuu wa taasisi hiyo ya kujenga na kudumisha undugu, amesema kutokana na athari hizo wameamua kutoa msaada wa madawa mbalimbali ya binadamu, huku akisema tayari madaktari bingwa kutoka nchini China wamekubali kuja kutoa huduma za afya kwa waathirika wote.
Na nimezungumza nao leo kwenye simu na wamesema muda si mrefu na nadhania ndani ya mwezi miwili wataweza kufika hapa, na watapiga timu hapa, watapiga kambi hapa siku 4 ili watoe matibabu, watoe dawa, wapime afya za hawa watu ndugu zetu walioathirika na mafuriko.
Christopher Ngubiagai ni mkuu wa wilaya ya Kilwa, anasema pamoja na misaada hiyo, kwa sasa athari za uharibifu wa miundombinu umeathiri kwa kiasi kikubwa, huku wakilazimika kuifunga shule ya msingi Njinjo na wanafunzi waliokuwa wakisoma katika shule hiyo sasa wamehamishiwa katika shule mbalimbali.
Kwa sasa hivi shughuli kubwa wilaya iliyokuwa nayo ni jinsi gani ya kuwapangia watu viwanja, lakini jinsi gani ya kuweza kugawa misaada hii ambayo imefika kwa ajili ya walengwa. Hata baadhi ya shule zetu, kwa mfano Njinjo, shule imeharibika kabisa. Tunahitaji shule nyingine ya msingi kwa ajili ya watu kuweza kutumia shule ile.
Kutokana na changamoto hizo hasa za ubovu wa miundombinu, kampuni ya ujenzi kutoka China CCECC pia imesema iko tayari kushirikiana na serikali kwa ajili ya kukarabati miundombinu hiyo.
Wameona miundombinu yetu ambayo ilivyoharibika, na kwa sababu wao ni kampuni ya ujenzi, wamesema wataona namna gani bora ya kuweza kutusaidia katika maeneo kama hayo.
Tumeguswa sana na ndiyo maana tumeleta msaada madawa, lakini sisi kama kampuni ya ujenzi tuko tayari kushirikiana na uongozi wa wilaya kwa ajili ya kusaidia ukarabati wa miundombinu iliyoharibika kama vile barabara.
Director 进行了一次很好的谈话啊，然 后也非 常能感 觉到 咱们的热情啊，热情和 跟我们合作的。
Muhammad Nyaulingo, AzamNews, Lindi.